Usajili wa Zimbwe ndio usajili wenye mvuto zaidi, umewashtua, wameweka maroboti. Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambaye anadai kwamba namba zinaonyesha usajili wa Zimbwe Junior ndio usajili wenye nguvu, usajili uliopata namba kubwa na mapokezi makubwa. Unaweza ukasema huu ndio usajili wenye mvuto zaidi kwenye dirisha hili hadi sasa. Hajawahi kutokea mchezaji kwenye dirisha hili akatambulishwa kuanzia kwenye tiazi yake, tiazi ikawa na namba kubwa kuliko sajili nyingine ambazo zimefanyika. Baada ya hapo ikaja picha yake ambayo imekuwa na engagement kubwa ambayo haijawahi kutokea. Na ukiangalia Mohamed Hussein mwenyewe ndiye mchezaji mwenye followers wengi kwenye ligi ya Tanzania. Maana yake ni mchezaji mwenye influencer kubwa kwenye social media, na Yanga imetengeneza kitu kizuri na Mohamed Hussein amematch hicho kitu, kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo ukiuliza na mtu upi ni usajili wenye mvuto unaokuvutia watu wengi msimu huu, usipomtaja Mohamed Hussein, sisi ambao ni waungwana hatutakusema. Sana sana tutakwenda Muhimbili kutafuta madaktari wa ubongo wapasue kichwa chako waangalie una shida gani humo ndani, kwa sababu namba ziko wazi. Na nimewashtua timu nyingine wameweka maroboti wana comment vimotomoto ili tu kubusti namba. Aliweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, huku akielezea jinsi gani ambavyo usajili wa Zimbwe Junior ulivyopokelewa na faida ambayo wameweza kuipata kutokana na Zimbwe Junior kuwa na followers wengi kwenye mtandao wa Instagram, na hivyo kuwapiga dongo klabu ya Simba kwa kudai kwamba wameamua kutumia maroboti kwa kucomment vimotomoto ili comment ziwe nyingi kutokana na Zimbwe Junior kuwa na comment nyingi zaidi baada ya muda mfupi kuweza kutambulishwa, tofauti na wao Simba ambao walitambulisha mchezaji namba zikawa chache.